Muulizaji anasema nimempa talaka moja mke wangu na nikamrudia kabla ya eda, yani kumalizika, lakini akanikatalia kwa kuniambia yeye hayuko tayari kurudiana na mimi, na akasema kuwa yeye ana khiari yake kukubali au kukataa. Vile vile sababu zake binafsi anazo ambazo zinamfanya tusirudiane. Na mimi nikamuuliza sababu gani, akasema kuwa mimi simridhishi au sina mapenzi naye, lakini hapo hapo tumeshazaa watoto wane na mpaka hii leo bado hajabadili msimamo wake, bado kashikilia vile vile. Kwa mazingira haya, je, ndoa ipo? Na ikiwa ipo, nini kifanyike baada ya hapa, na nani anachukua majukumu au madhambi? Jawabu ni kwamba talaka moja au talaka mbili kwa maana ya kwanza na ya pili, hizi ni talaka zinazoitwa raj'i, yani talaka inaitwa raj'i, yani ambayo mwanamke anaweza kurejeleka maadamu haikuwa talaka ya tatu ya mwisho, basi mwanamke anaweza kurejeleka. Kwa hivyo anapokuwa katika idda anakuwa bado yumo katika hukumu ya ndoa. Mwanamke aliyeachwa talaka ya kwanza au talaka ya pili, basi katika idda anaweza kurejeleka na anakuwa yumo katika hukumu ya ndoa ya yule mumewe bado, na kwa ajili hiyo anakuwa hana khiari anapokuwa mume anataka kumrejea, kwa sababu bado yumo katika hukumu ya ndoa yake, anakuwa hana khiari na kwa hivyo hawezi kukataa kurejeleka. Ikiwa mume anataka kumrejea, bila shaka anatakiwa ashuhudishe tu mashahidi wawili, awaite mashahidi wawili, awaambie na kushuhudisheni kwamba nimemrejea mke wangu kwa mahari yake yale yale na kwa talaka zilizobakia. Kwa hiyo kama amemwacha talaka moja, ina maana zilizobakia ni mbili. Akishashuhudisha mashahidi wawili, kama mwanamke yupo kasikia, inatosheleza. Kama hayupo, wanatakiwa mashahidi wale wende wakamwarifu kwamba katushuhudisha mumeo kwamba ameshakurejea, na hapo inakuwa amesharejeleka. Kwa hivyo ikiwa umemrejea mkewe kwa hali hiyo ya kushuhudisha mashahidi wawili na yeye yupo au hayupo, lakini mashahidi wamekwenda kumpa habari ya kwamba kasharejewa na wewe, basi inakuwa huyo amesharejeleka na ameshakuwa ni mkeo kama mwanzo, na hana khiari ya kukataa. Kwamba hataki hii ndoa, basi hilo ni suala jingine, anatakiwa sasa yeye adai talaka ikiwa pana sababu. Ikiwa hapana sababu ya kisheria, bila shaka hilo ni kosa jingine. Kosa la kudai talaka bila sababu linampelekea mwanamke kuingia katika madhambi. Kwa hiyo ikiwa anataka kuachika na wewe, inakuwa sasa ni kudai talaka, lakini hivi sasa yeye ni mkeo maadamu umemrejea kwa namna hiyo ambayo tumeeleza, kushuhudisha mashahidi na wale mashahidi kumpa habari kama hayupo, kama yupo kasikia, inatosheleza. Kwa hivyo yeye atakuwa bado ana makosa ikiwa hataki kurudi kwa mumewe, hali ya kuwa mume ameshamrejea. Ikiwa kuna su tafahum baina yenu, basi mukae msikilizane. Ikiwa na malalamiko kwako, basi umsikilize na ujirekebishe, umwahidi kwamba utajirekebisha na umuondolee yale ambayo yanamkera. Kama anavyosema una mapenzi naye, basi sasa geuka ufanye mapenzi naye, kwa sababu mapenzi ndiyo msingi wa ndoa. Ikiwa hapana mapenzi, basi bila shaka ndoa hiyo itakuwa haikusimama katika msingi madhubuti, na patakuwa hapana mahusiano mazuri baina ya mume na mke. Kwa hiyo mnatakiwa mkae msikilizane, kila mmoja amsikilize mwenziwe, Na mujirekebishe ili muweze kuendelea na ndoa yenu na kulea watoto wenu. Vinginevyo kuachana bila sababu yote, mtakuja kujuta baadaye, na hilo halitakuathirini nyinyi peke yenu, bali vile vile litaathiri kizazi chenu. Na watoto mara nyingi sana wanapotea, wanapoteza yani malezi wanapokuwa wazazi wao wameachana na kufarikiana. Na ikiwa hamkuweza kusikilizana, basi kabla ya kwenda kunako talaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza kwamba tuwaite mahakimu wawili, mmoja kutoka upande wa mume na mwingine kutoka upande wa mke, wakae wayazungumze baada ya kukusikilizeni nyinyi, halafu wajaribu kukupatanisheni, wajaribu kukusemezeni ili muweze kupatana, ikiwa kweli mnataka kupatana, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Yani ikiwa wanataka wao sulhu na kufahamiana na kurudi tena katika masikilizano, basi Mwenyezi Mungu ataleta taufiki baina yao. Kwa hivyo tunakunasihini mkae muweze kuelewana na kila mmoja akubali nasaha ya mwenziwe na musikilizane kuondoleana zile kero ambazo kila mmoja anazihisi kwa mwenziwe. Ikishindikana, basi jaribuni yani kutafuta watu katika familia zenu wakubwa wanaweza kuwa na busara, wakaweza kukupeni nasaha wakakupatanisheni. Vinginevyo ikiwa mmeamua talaka, basi ni baadaye, lakini hii ndoa tayari imeshasimama tena, madamu wewe umemrejea kwa na masharti yale ambayo tumeyataja, na mwanamke hawezi kabisa kukataa hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaweka sheria kwamba talaka ya kwanza na talaka ya pili mume ana haki zaidi ya kumrejea mkewe kuliko yani yoyote mwingine. Wa buulatuhunna ahqqu biraddihinna fi dhalika, na waume zao ndio wenye haki zaidi kuwarudisha katika kipindi hicho cha idda. Kwa hivyo vinginevyo mwanamke itakuwa na makosa ikiwa kurudi kwa mumewe hali ya kuwa mumeo ameshakurejea. Huwezi kusema una khiari kwa sababu wewe umo katika hukumu ya ndoa bado. Ikiwa yani hutaki yani kukaa na mume huyu, basi itakuwa ni suala la kuomba talaka. Sasa tena hapo mtasikilizana kama talaka hivi hivi mumewe atataka kukupa au atataka umrudishie mahari na mfano wa hayo. Lakini tunaonasihi kwamba ikiwa mnaweza kusikilizana, basi hilo ndilo litakuwa lina maslaha zaidi kwenu nyinyi pamoja na vizazi vyenu. Wallahu almuwaffiqu lilkhair.